بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin wa ala alihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya Shamaili an-Nabii sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala: babu ma jaa fi khuffi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mlango ulokuja kuelezea khuf za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khuf ni viatu ambavyo vatengezwa kwa ngozi, vafinika mguu mzima mpaka hizi macho za miguu. Khuf ni lazima iwe yafinika mpaka kwenye macho ya miguu. Hizi ndio khuf, ni viatu ambavyo vatengezwa kwa ngozi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa hizi khuf, na zina ahkam zake katika ahkam za kifiqhi, masala ya kufuta juu ya khuffain, masala ya kufuta juu ya khuffain. Qala hadathana Hannad ibn Sari Abu Sari qala hadathana Waki' an Dalham ibn Salih al-Kindi an Hujair ibn Abdullah, nahu Dalham ibn Salih na Hujair kuna ishkal. An ibn Buraida, yani Abdullah ibn Buraida, an abihi, babake ni Buraida ibn al-Husayb, anna an-Najashiya ahda lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam khuffayn aswadayn sadhajayn falabisahuma thumma tawaddaa wa masaha alayhima. Asema Buraida ibn al-Husayb kwamba an-Najashi ni ule kila mfalme ambaye yatawala Habasha yuitwa an-Najashi. Kila mfalme anayetawala Habasha yuitwa an-Najashi, kama vile kila mfalme anayetawala Faris, Furs yuitwa Kisra, na kama vile mfalme anayetawala Rum yuitwa Hiraql, na kama vile kila mfalme anayetawala Misr yuitwa Firaun, lakini baadhi ya ulama wasema yuitwa Firaun in kana kafira. Tayib, kwa hiyo an-Najashi huyu, Najashi ni laqab ama jina la kila mfalme wa Habasha. Na Habasha ile ya wakati ule alielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba kuenda kule kwa ajili ya dini yao, si Ethiopia peke yake kama inavyofahamika. Habasha yaingia Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somali, hizi zote zaingia kwenye Habasha na baadhi ya visiwa vilivyoko Kenya. Hii yaingia kwenye Habasha. Nasema kwenye historia paka visiwa vya Pate Island, hizi wallahu alam zaingia, manake zilikuwa upande huu wa pwani, upande wa Somali. Kwa hiyo hizi zote zaingia kwenye Habasha, Ethiopia, Eritrea, Djibouti na Somali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu An-Najashi huyu ni yule ambaye jina lake alikuwa akiitwa Ashama. Ashama huyu ndio yule aliyeslimu, sio Najashi wote. Najashi aliyeslimu ni huyu Ashama. Sasa huyu Ashama ahda linnabii sallallahu alaihi wasallam khuffaini aswadaini sadhajaini, alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya zawadi ya khofu mbili. Alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya khofu mbili, aswadaini zilizokuwa nyeusi, sadhajaini zilizokuwa hazina nyele, hazina manyoya, yani ilikuwa zimetengezwa kwa ngozi ya mnyama na zimesafishwa, hazina manyoya kabisa, ziko flat. Na pia sadhajaini yani ghair manqushaini, hazijachongwa, yani hazijachorwa chorwa wala hazijachongwa, hazijaandikwa mapambo yote, ziko plain. Falabisahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa, qala falabisahuma, fa litaqib, Fa litaqib, yani falabisahuma bimaana alipoletewa tu akazivaa sallallahu alayhi wasallam. Na hii kuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na lutf ya kukubali zawadi kutoka kwa yoyote katika umma wake na kufanya haraka kufaidika na ile zawadi. Yani mtu akikupa zawadi ivae, kama ni kitu cha kuvaa vaa, kama ni kitu cha kutumia kitumie, ili apate ajiri yake. Yani kama mtu amekupatia zawadi mathalan ya kanzu, basi ivaa ile kanzu, kwa sababu yeye akikuona umevaa pia atafurahi kwenye moyo wake na atakuwa yuwapata ajr. Lakini na wewe unayetoa zawadi, basi ibaki ni zawadi, iwe ni lillah. Ndio kamuona sasa, waona ile kanzu, umeonaje alivyotokea, basi mimi ndio ninampa ile. Usifanye hivyo. Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu kwa simulizi, kwa masimulizi na kwa maudhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam falabisahuma, akazivaa, thumma tawaddaa, kisha akatawadhi, wa masaha alaihima, akapangusa juu ya khufu mbili. Na hii ni masala ya hukumu ya kifiqhi ambayo milango yake ni kwenye milango ya kifiqhi. Qala hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala hadathana Yahya ibn Zakaria ibn Abi Zaida عن الحسن بن عياش الأسدي عن أبي إسحاق، أبو إسحاق سليمان بن فيروز، عن الشعبي، شعبيني عامر بن شراحيل قال قال المغيرة بن شعبة، مغيرة بن شعبة سيما أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وسلم خفين. دحية alimpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam zawadi ya khuffain. Dihya ilikuwa ni katika masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia sura mzuri sana, mpaka kiasi ya kwamba Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umbile la mwanadamu, yuwaja kwa sura ya huyu Dihya, Dihyatul Kalbi radhiyallahu anhu, alikuwa yuaja kwa sura ya Dihya. Sasa ingine Jibril akiongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wajua ni Dihya, kumbe ni Jibril alayhi salam. Huyu Dihya alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya khuffain. Angalia hapa pia falabisahuma, akazivaa, fa litaqib, maana alipopewa tu akaanza kuzivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutia furaha kwenye kifua cha yule aliyompa na ili kumpatia ajiri yake ya haraka, kila kivaa yeye apata thawabu. Na mtu zawadi yoyote hupokea, zawadi yoyote hupokea. Usiangalie kwamba ni zawadi ndogo ama kubwa, madamu mtu amekukumbuka, hata kama ni kitu cha shilingi 5. Lakini ikiwa mtu amekukumbuka amekuletea zawadi hii, yatosha kwamba ni karam na ukarimu amekufanyia, wafaa uipokee na uichukue kwa moyo wote. Waqala Israil an Jabir an Amir wa jubbatan falabisahuma. Israil akazidisha kwenye riwaya yake an Jabir an Amir wa jubba, na alimpatia pia jubba, jubba joho, nguo inaovaliwa juu ya kanzu. Pia alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi ya jubba, falabisahuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa zile khufu mbili na akavaa lile jubba, hatta takharraqa, paka zikapasuka. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alizivaa kisawa sawa ili ajiri yake aipate paka ikapasuka. La yadri an-nabiy, yani zikapasuka zile khufu mbili. Hii waqala Israil an Jabir an Amir wa jubbatan falabisahuma ni i'tiradhiya, hatta takharraqa, paka zile khufu mbili zikapasuka. La yadri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam adhakiyun huma am la. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui vile viatu vimetokana na ngozi ya mnyama aliyochinjwa ama la. Qala Abu Isa wa Abu Ishaq hadha huwa Abu Ishaq ash-Shaybani wasmuhu Suleiman. Hii hadithi ina ishkali kidogo, lakini insha Allah la ba'sa bihi. Qala rahimahullahu ta'ala, babu ma jaa fi na'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mlango uliokuja kuelezea viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kama mlango uliotangulia, khuf na viatu, lakini khuf zina hukumu tofauti.
Khufu zina hukumu tofauti, na kwenye masala ya kifiqhi pia ina tofauti. Watu wapangusa juu ya khufu, lakini huwezi pangusa juu ya viatu. Ama soksi pia ina khilaf, je, waweza kupangusa juu ya soksi? Ina shuruti zake, na baadhi ya ulama wana huwezi pangusa juu ya soksi. Almuhim si mlango wake. Viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mlango huu ni kama mlango uliotangulia wa nguo, yani mtu aweza kuvaa viatu vya aina yoyote ambao yavipenda, na sheria haimkatazi kwenye kuvaa viatu. Yani al-aslu fi kulli dhalika al-ibaha, asli haya mambo yote ni ibaha. Mavazi, kuvaa viatu, khufain ni ibaha mpaka ipatikane dalili ya kuharamisha. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام بن يحيى العوذي عن قتادة ابن دعامة السدوسي قال قلت لأنس بن مالك. قتادة بن دعامة السدوسي يسمى لمنبيه أنس بن مالك كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، viatu vya Mtume vilikuwa aina gani? Qala, akamwambia Anas, lahuma qibalani, zilikuwa na qibal mbili. Qibal ni ile ambayo iko kwenye mguu mtu yavisha, sijui itwaje Kiswahili, lakini ukivaa kiatu kama mfano wa, mpige mfano wa hizi champali, ukivaa kuna kile ambacho yashika baina gumba lako na vidole vinne, hiyo ndio inaitwa qibal. Hiyo ndio inaitwa qibal. Sasa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa na ile, yani yaeka mguu ama yaeka vidole vyake pale sallallahu alayhi wasallam. Qala hadathana Abu Kurayb Muhammad ibn al-Ala qala hadathana Waki' an Sufyan, Sufyan هو عن Khalid al-Hadhani الثوري، Sufyan الثوري عن Khalid al-Hadha عن عبد الله بن الحارث عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قبالان مثني شراكهما. Viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas asema vilikuwa na hizo qibal mbili kama hadithi tulizotangulia, kisha mathniyun shirakuhuma, zile shirak zimefanywa kama kusokotwa, yani shirak ni ile zile kamba mbili zinazokuja juu ya mguu. Kwa hiyo viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa na zile kamba mbili zinazokuja juu ya mguu sallallahu alayhi wasallam. Qala hadathana Ahmad ibn Mani' al-Baghawi qala hadathana Abu Ahmad az-Zubairi, Abu Ahmad lakin Muhammad bin Abdullah qala hadathana Isa ibn Tahman al-Jashmi qala أخرج إلينا أنس بن مالك نعلين جرداوين لهما قبالان. أسمى Anas ibn Malik alitutolea viatu viwili jardawaini, havina yani havina manyoya kabisa. Lahuma qibalani, kisha zina qibal mbili, hiyo ya kuvaa kwa mguu. Qala fahaddathani Thabitun ba'du, baadaye Thabit akanielezea an Anas, kutoka kwa Anas kwamba amemsikia akisema annahuma kanata alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba hivi vilikuwa viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن القزاز قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريج التميمي أنه قال لابن عمر رأيتك تلبس النعال السبتية. Abu Ubaid au Ubaid ibn Jurayj alimwambia Ibn Umar, na kuona wavaa viatu vya sibtia. Sibtia ni ngozi ya ng'ombe iliyofanyiwa dibagh, yani ngozi ya ng'ombe ikifanyiwa dibagh ikatolewa zile ngozi zake na ikatengezwa kwa madawa ama kwa aina nyingine ya kufanyiwa dibagh, yani kutahirishwa. Hii ndio inaitwa sibtia. Amwambia Ibn Umar, nimekuona ukivaa viatu vya sibtia, yani viatu vya ngozi ya ng'ombe vilivyosafishwa, vilivyotiwa Madawa, yani vilivyotahirishwa. Qala inni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yalbasu an-ni'ala allati laysa fiha sha'r. Hii ndio maana sibtia pia. Mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa viatu ambavyo havina manyoya, wayatawaddau fiha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha hali akiwa amevaa viatu vyake. Yani hapa kuna hali mbili, imma iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifika kwenye miguu yatawadha na viatu vyake amevivaa vile vile, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam yatawadha vile viatu viko chini, yanusha mguu yatawadha, kisha yarudisha pale pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha na hivyo viatu. Qala fa ana uhibbu an albasaha, na mimi napenda kuvaa kama alivyovaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyokuwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, akiiga kila kitu alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa yajitahidi kukifanya. Hao ndio masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim. Hawa walijitolea nyoyo zao na miili yao kwa ajili ya hii dini na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimalizie hadithi ya mwisho, kisha mlango tutakuja kumalizia kesho. Qala hadathana Ishaq ibn Mansur al-Kausaj qala hadathana Abdul Razzaq tumetangulia kumtaja ni Ibn Hammam as-San'ani, an Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, an Ibn Abi Dhi'b, an Salih ibn Abi Dhi'b Muhammad bin Abd al-Rahman, an Salih ibn Abi Salih mawla at-Tawama, an Abi Hurairah qala kana lina'li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qibalani. Na hii ni kama hadithi zilizotangulia, yani viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam vilikuwa na qibal mbili. Tasimamia hapa inshallah, kesho tutakuja kuanza hadithi ya 80, viatu vya Mtume sallallahu alayhi wasallam na sunna kwenye kuvaa viatu na kuvua viatu. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.